Haya ndiyo mabaki ya lori ya mchanga iliyosababisha ajali katika mteremko huu wa Kimakiu, eneo la Salama, kaunti ya Makueni. Ajali iliyotokea mwendo wa saa 3:30 usiku wakati lori hili lililokuwa likitoka upande wa Nairobi kupoteza mwelekeo na kugongana na magari manne yaliyokuwa yakitoka Mombasa kuelekea jiji kuu la Nairobi.
Yesterday, last night, at about 9:30, there was an accident involving five vehicles. There was a lorry which was heading from Nairobi to Mombasa, and four vehicles were climbing from Mombasa to Nairobi. So the lorry failed to keep its lane, and when it was turning, it started hitting vehicles randomly. It started with two matatus and a small car and a truck.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Makueni Alice Kimei, hadi kufikia sasa ni watu 11 waliofariki huku wengine 10 wakiwa wanauguza majeraha katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Makueni.
All the vehicles were damaged and we lost many lives in those vehicles. So far we've lost 11 people and we have others who are injured and they are admitted in various hospitals. We have 10 who are seriously injured and in various hospitals. Some are in Makindu and some are at Sultan Hamud.
Mkurugenzi wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA George Njao anasema tayari wametoa mapendekezo yao kwa mamlaka ya KeNHA kuhusu ukarabati sehemu hiyo ambayo imetajwa kuwa hatari kwa usalama barabarani.
Yes, we have seen some heightened number of accidents that have occurred, and we were speaking to the team here. And as you can see, there are some measures that we would like our counterpart in KeNHA to improve on. I'm sure you can see there's an issue of some markings and some signage to help give more information to the drivers as they approach. Especially you can look behind us and from the slope, and you can see there's no runaway ramp. So the area, we have given some recommendations, and we're putting together a report to give to our counterpart, KeNHA. Yeah.
Mary Omari, mkuu wa idara ya trafiki, amewahimiza madereva kuwa waangalifu zaidi barabarani ili kuzuia maafa zaidi kutokea.
Statistics, pedestrians are leading. So I want to caution all road users to be cautious while using the roads. And also, as the Director General NTSA has said, our children are going home from schools. The school bus drivers, they should also be very cautious and ensure that their children get to their homes safely.
Kwingineko, mwanafunzi mmoja ameaga dunia eneo la Mamboleo, kaunti ya Kisumu, baada ya ajali iliyohusisha basi la kampuni ya Easy Coach lililokuwa likiwabeba wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya Chavakali.
And we are urging all motorists, especially for those who are taking our young loved ones home, to be extra cautious as we operate on our roads. Here we could see lane indiscipline and excessive speed that led to this accident that occurred. So we are urging all motorists to follow the rules and regulations that were set forth.
Anthony Muthiani, Undugu TV.